One or two things, and I allow them to do as kila mmoja.
Sorry.
Kila mmoja wakati yake.
Okay, first of all, I would like to thank you for coming.
This is Tano.
I would like to thank you for coming. My name is Stanley Kimure. I'm a Stano. I'm the treasurer, and I don't want to take much of your time. Nataka kuambia hivi ya kwamba hiyo kitendo ambayo imefanywa siku ya leo ni kitendo ya watu ambao wanajaribu kujustify ile kitu wamekula kwenye walienda. Na sisi kama Jubilee, as you can see, sisi tuko imara na Jubilee iko ndani ya Azimio la Umoja. The purported coup by those busybodies, that, because that is what I can call them, they are busybodies. Hiyo mtu apeleke kwa jamii yake akafanye coup kwa bibi yake na watoto wake. Sisi we are in Azimio to stay, and we want to tell them tunajua what they were given kwenye walienda. Instead of ile pesa wanapewa huko, wanaenda wapelekee watu wao, wanachukua hiyo pesa kuenda sasa kukaa ni kama wanataka kuvunja Jubilee. Jubilee ni chama ambayo haiwezi vunjwa na watu wachache, and some of them we know them. Kuna wengine kati yao wanafunika, wengi wao wanafunika ukora ile walifanya kwa ile former regime. Wangeenda UDA before, tunajua wangeenda UDA before, lakini waliona ni kama wataanikwa. Sasa tutawaanika proper, manake walikosa kuenda ili wasishikwe na wasipelekwe korokoroni. Sasa wameenda kufunika, na uangalie hao watu wengine ni wale wamefanya mambo ile tunashinda tukiongea ya KEMSA, na tulikuwa na wao. And we would like to tell you people that Jubilee haitakaa chini igojee tuone vile mnajaribu kusabaratisha. Some of them, like those who have positions in bunge leadership, like Chief, I don't know, Chief, that lady, nominated member, I don't want even to mention her name. You know her tabia. Ni mtu wa leo hapa, mahali kuna nukanuka, anakimbia, anarukaruka kwa sababu ya yale maovu ambayo wanajua wanataka kufunikia. Na tutawaanika, tunataka kuwaambia wameanzisha. Wameanzisha moto ambayo hawataweza kuzima. And I don't know even whether they know about what our constitution says, our party constitution. It is very clear. Mkutano haiwezi kuitwa na mtu ambaye hata damu ya kwenye alitoka jana hajapanguza. Mkutano ya NEC inaitwa na party leader na secretary general ama party leader, waende waangalie katiba. And whoever amewadanganya kwamba watabadilisha ati wachukue Jubilee waende, tunataka kumwambia wameng'oa. Kama mtu anajiona ni mwanamke ama ni mwanaume enough, awachane na kiti ya Jubilee, arudi kwa wananchi wamchague, aingie vile Raila Amolo Odinga alifanya wakati alitofautiana na Ford Kenya. So tunataka kuambia hivi kama neno langu la mwisho, yule ambaye ni nominated awachane na kiti ya Jubilee. Tuko na ladies hapa ambao wanaweza kukalia hiyo kiti, and they are here and they have worked for this party. They have worked for this party tirelessly. Na alafu mtu anaenda huko anawekelea suruali kwa kichwa, anapata kiti, alafu anaenda kupeleka hiyo suruali mahali kwingine. Tunataka kuwaambia umalaya wa siasa Jubilee hatuko nayo tena. Na lazima mtu aende aunde nyumba yake ama aunde chama yake. We want to tell our brother and our friend Kanini Kega, tunakuona na tunakujua. Tutaki kuspill beans, but ukisukuma zaidi tutaongea. So with those many, many remarks, thank you, and I want to assure you Jubilee is here to stay. Now we are in Azimio to stay. Thank you.
Asante. Listen to Mundalo. He is a member of the NEC, the one representing the youth. Na ni vile tu tumekuwa area hii. Sema tu kwa haraka kupisha.
My name is Mundalo Advice. I sit on the National Executive Committee of the Jubilee Party, and that is to ascertain to you that the meeting that happened was dubious, because I'm a member of the NEC, but I am from Mavoko together with the Secretary General, and we're also here with other members of the NEC. So that purported NEC is the proverbial hot air that we've been treated to. What I would want to say is this.
The Jubilee Party is in the business of fighting for the people right now. We are in the business of ensuring that the cost of living comes down. The Jubilee Party is in the business of ensuring that it pushes this regime to ensure that the fuel prices go down, to ensure that the Mama Mboga get what they were promised by this regime. So we are not, it's unfortunate that we have people who would be busybodies instead of sticking to this course, they are hereby organizing dubious meetings wherever that is happening. But we know, and we have been severally told by the SG, that the business of fighting for a country is very serious business, and only very serious people, like the ones who are standing here today, will be able to work with us to the end. And therefore, as I finish, I want to state categorically the following. That one, Honorable Uhuru Kenyatta is and remains the party leader of the Jubilee Party. Number two, that Honorable Jeremiah Kioni and Honorable David Murathe remain in office as Secretary General and Vice Chair, respectively. Let me take that again for avoidance of doubt. That Honorable Jeremiah Kioni, together with Honorable David Murathe, remain in office as Secretary General and Vice Chair respectively and legitimately. Three, Honorable Kagwe Gichohi remains the Jubilee Party Treasurer. And lastly, that Jubilee is in Azimio, and Jubilee is in Azimio to stay, because the Azimio business is the business of Jubilee, because that is the business of the people of the Republic of Kenya.